Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko amejitetea mbele ya Seneti kuhusu kuondolewa kwake mamlakani, malenga kuu matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Mr. Speaker, on page 170, and the RTGS payment from Central Bank, it is also a self-explanatory document that these funds were not released and they are intact towards the end of financial year. That is the last box, stop reason, end of financial year. And during the COVID period, Mr. Speaker, there were so many challenges. Schools were closed. This document, Mr. Speaker, is a clear confirmation that the mover of my impeachment motion is dramatizing the entire process.
Sonko ambaye aliyekuwa kwenye kikao hicho alisema kuwa hakuhusika na sekta yoyote ya wizi kulingana na bajeti iliyopangiwa jiji la Nairobi, kisha na kutoa taswira kamili jinsi fedha zilitumika. Wakati huo huo, alieleza waliohudhuria kikao hicho kiunagaubaga alivyowapa watoto wasiojiweza basari kuendeleza masomo yao. Sonko akijitetea utendakazi wake kwa wananchi wa Nairobi, alieleza kwamba kuna watu wasiojulikana waliowasilisha vyeti vya udanganyifu afisini kwake kupata basari.
To page 221 to 360 of my affidavit. And before I move there, I wish to clarify, and I want the ICT department to play the clip on bursary release of 297 million 500 million 500,000, Mr. Chair, for the previous financial year. Can we have that clip, please?
Christine Msundi, habari za CGN, Bungoma.